Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? Miongoni mwa story kubwa kabisa ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala ambalo Ommy Dimpoz siku ya jana aliweza kufunguka kwa nini basi hawezi kumkubali mzee wake na vitu kama hivyo. By the way, ilikuwa ni miongoni mwa habari kubwa sana ambayo ilizua mawazo mbalimbali ya wadau mbalimbali kwenye tasnia, lakini pia wasanii mbalimbali waliweza kujitokeza kuweza kumuunga mkono. Sasa this time ambacho kina trend ni baadhi ya mashabiki ambao wameweza kuchukizwa na wasanii waliweza kujitokeza na kumkingia kifua Ommy Dimpoz kuwa alichokifanya cha kumkata baba yake ni sahihi, huku kipindi kile cha Diamond Platnumz alionekana kama amepondwa na hakuna ambaye aliwahi kuweza kumsupport mtu mzima Diamond Platnumz. Hasa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuchangia na kumuunga mkono Ommy Dimpoz ilikuwa ni Mwana FA, mwanafalsafa, mbunge pia wa Muheza, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare video ya Ommy Dimpoz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story na kusema pia, mkitelekeza watoto muachane nao moja kwa moja, basi msirudi wakitoboa. By the way, pia nikaweza kuona Shamsa Ford naye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutoa maoni yake kama single mothers, lakini pia akaweza kumshauri Ommy Dimpoz. Aliweza kuandika caption ambayo inasema kwamba akiwa kama single mamas ambaye anapambana kila siku usiku na mchana kumlea mtoto wake peke yake, anaelewa maumivu ambayo ndugu yake Ommy Dimpoz anaweza kuyapitia. Akaeleza pia, kwanza kabisa ampongeze kwa hekima aliyokuwa nayo, hajawahi kuweza kumdhalilisha mitandaoni, kwamba hajawahi kukutunza mpaka leo hii amechokonoa yeye mwenyewe ndio ukaamua kuweza kusema ukweli. Akaendelea kusema pia, huyo baba alikuwa wapi katika kukulea na kutokuwajibika kama baba? Leo hii umefanikiwa ndo anajitokeza hadharani eti mtoto wangu. Nachokushauri kaka yangu, kaza moyo, msamehe, nafasi ya kuhukumu mwachie Mwenyezi Mungu pekee, mtunze na mpe mahitaji kama mzazi ili upate baraka zake zote, cause hata iweje atabaki kuwa mzazi wako. Mwache Mungu angaike naye, wewe baki naye kwenye nafsi yako ya utoto, mtunze na umlee. Akamalizia na kusema kwamba wanaume tujifunze jamani, kwamba hawa watoto ambao wanadharauliwa leo, ipo siku watatafutwa kwa gharama kubwa sana. Lakini pia akasema hongereni wanaume wote ambao mnawatunza watoto wenu, yani hamkwepi majukumu, Mungu awatangulie. Hawa ni baadhi ya wasanii ambao waliweza kuonekana kwa namna moja ama nyingine wameweza kumuunga mkono Ommy Dimpoz, lakini pia kumshauri ndani yake. Hasa chini down below kwenye comment section, comment zikawa ni nyingi sana. Kuna huyu shabiki ambaye anasema kwamba kinachomuuma yeye ni watu wanashindwa kubalance matukio ya wasanii. Kuna kipindi Mzee Abduli alijitokeza, hakukuwa na msanii yoyote wa kumpigania dai kama leo hii ambavyo watu wanaweza kumkingia kifua Ommy Dimpoz. Anasema wakati tukio la Ommy Dimpoz na Diamond ni kama limoja, kweli nimeamini Diamond ana maadui wengi sana. By the way, hii comment imeweza kuzua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameweza kutoa madukuduku yao vile ambavyo wanajua sakata la Diamond na baba yake mzazi. Mpaka last time nakumbuka Diamond anasema kwamba yeye ni mtoto wa Mzee Nyange na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo ilikuwa imeweza kwenda viral, watu wengi waliweza kumdisi wakiwa wanasema kwamba anamkataa mzazi na mambo kama hayo. By the way, hili swala la wazazi, kabla sija dig deep mawazo ya mashabiki na wadau ambavyo vile waliweza kuguswa, mimi naamini kwamba ni miongoni mwa kitu ambacho kipo common sana especially duniani kote, kwa sababu tumeweza kuona wazazi kibao wanakuwa wakiweza kuwakataa watoto na vitu kama hivyo. Lakini Ommy Dimpoz, moja ya kitu ambacho ameweza kusisitiza kwenye ile video ni kwamba hamkubali mzee wake kwa kuwa hakuwahi kuweza kuwapia kwenye maisha yake kabisa, especially kipindi ambacho ameja kukutana naye baada ya miaka 20 iliyopita hapa. Lakini pia anasema anataka watu waweze kujifunza kwamba kuwa na mapenzi kwa watoto wao na kuwapenda na kuwajali, kwa sababu ni vitu ambavyo yeye alivikosa kabisa kwa mtu ambaye alikuwa anataka kuitwa baba kupitia yeye, kwa sababu this time ameweza kufanikiwa na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ameweza kuambia watu kwamba wajifunze kuweza kuwa na upendo wa kweli na familia zao hata kama hauna kitu, kwa sababu kesho na kesho kutwa haujui huyu anakuwa nani na vitu kama hivyo. So chini comments zilikuwa ni nyingi sana. Kuna huyu ambaye anasema sasa Omari na Diamond ni tofauti, Diamond amebahatika hata kuishi na wazazi wake wakaja kuachana ukubwani, ni tofauti sana na Ommy Dimpoz. By the way, Ommy Dimpoz anasema hakuwahi kabisa kuishi na mzee wake na vitu kama hivyo. Huyu hapa mwingine anasema WCB inafanikiwa sana, ndio maana hata wasanii wa Bongo wengi wanachukia, ni wivu tu. Lakini pia mwingine anasema kweli kabisa, yani huyo kaka wa watu ana matumaini kama aliiba cha mtu, yani yeye kwenye maadui ndipo kunako mafanikio, lazima upingwe ili uweze kupata nguvu ya kupambana zaidi. Huyu mwingine hapa anasema issue ya Diamond na Ommy Dimpoz hazipo sawa katika maelezo ya wahusika. Issue ya Diamond, mama yake aliweza kusema wazi kwamba Mzee Abduli ndio baba halali wa Diamond, lakini Diamond alikataa na kusema Mzee Abduli sio baba yake, it means ni maza yake ndio aliyemwambia hivyo. Ila issue ya Ommy Dimpoz mwenyewe amekubali ni baba yake, lakini hakumjali, na hata mama yake alipofariki hakuonyesha kumjali wala kwenda kwenye mazishi ya mama yake. Wasanii waliweza kumuunga mkono Ommy Dimpoz ni kwa sababu wazazi wakumbuke kuangalia watoto wao na waache kuwatelekeza, kwani kesho huenda wakawa msaada kwao. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema kwamba nimerudia zaidi ya mara 10 kuangalia clip ya my brother Ommy Dimpoz akimuelezea mzee wake kwa ubaya. Well, mwenye namba Ommy Dimpoz anisaidie niweze kumshauri brother, hata kama hatofungua text yangu WhatsApp, ila roho yangu itaridhika kumtumia ujumbe. Brother Ommy Dimpoz, mimi ni mdogo kwako, ila nikwambie kitu, kitendo cha mzee wako kuweza kufanya wewe ukaishi, na huo ndo msaada tosha kwako, yani kukuleta duniani, huo ni msaada tosha kwako. Mshukuru sana Mungu na sahau kuhusu ukuaji na shida unazopitia au alizopitia mama yako. Na kumalizia akisema kwamba Mzee Nyembo angekuwa na uwezo wa kuweza kufanya wewe usije duniani akatumia mipira, usingekuwa na cha kumfanya, maana tusingekujua, na hata hiyo nainai ambayo aliweza kutoa usingeweza kuimba. Brother, rudisha moyo nyuma, kaa na mzee muyamalize. Akiwa hai neno asante mwanangu lina thamani kuliko asante baby. Kuna mwingine hapa anasema Diamond yuko tofauti na Ommy Dimpoz kwa sababu kuna utofauti kati ya kutelekezwa na mzazi kutokujali. Ni bora mzazi asijali, lakini unamuona asubuhi mpaka jioni. Lakini pia unaweza kuwa proud kwa kusema kwamba I have someone to say that this is my daddy, kwamba unakuwa unaweza kujivunia kwa kusema kwamba huyu ni baba yangu, hata akiwa mlevi, mwizi, laana yake huyu itafika moja kwa moja. Sitaki kuamini kama miaka yote hiyo alioishi na Mzee Abduli, kila siku alikuwa anawatendea maovu tu kina Diamond. Diamond asingekuwa mkubwa, lakini Ommy Dimpoz, aha, nyie hebu acheni hii kitu, tuulizeni sisi ambao hatujui sura za wazazi wetu. Lakini pia mwingine anasema Diamond alikuwa na mama, au mwingine panasema kwamba si bora hata Diamond aliwahi kuweza kuishi na baba yake kidogo kipindi mdogo, na picha za utotoni wanazo. Sikiliza historia ya Ommy Dimpoz alafu sikiliza ya Diamond alafu linganisha kwanza. Unaambiwa kipindi mama Diamond anaolewa na Mzee Abduli alikuwa na mimba, alimkubali na mimba yake hivyo hivyo, hapo baadaye mtoto ashazaliwa ndo wakaachana. Sasa si bora yeye alipata hata wa kumsitiri, lakini Ommy Dimpoz anakwambia alimjua kwa sura, tena kashamaliza darasa la 7 na toka amezaliwa amemwona mara moja tu. Emjaribu kuelewa na kulinganisha matukio. Wengine anasema wengi tumejiuliza penye mafanikio hapakosi chuki. Mwingine anasema kwamba tunajua ni wivu tu umewajaa kwa mafanikio ya Diamond, aliyepewa kapewa, na hata nyie kwa chuki tayari jamaa anatembea kwa baraka za Mungu. Na huyu mwingine ambaye anamaliza naye anasema kwamba hizi story kweli zinaendana, lakini upokeaji wake umekuwa tofauti. By the way, hili swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wazazi kuweza kuwakataa watoto. By the way, tumeweza kuona Ommy Dimpoz mwenyewe amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa kama rai kwa watu mbalimbali kujitahidi kuweza kuonyesha mapenzi kwa watoto wao, yani kuwapenda na kuwajali. Haijalishi kwamba una chochote hauna chochote, kikubwa basi make sure kwamba unakuwa unaweza kuonyesha love kwa yule ambaye anakuwa anaweza kuwa ni mtoto wako. Umeweza kupambana, unajua kitanda kizai haramwe. Kwa hiyo end of the day usikimbie majukumu wala usiogope. Amini kwamba kile ambacho unakuwa umeweza kujaliwa nacho basi unaweza kukifanya na ikaleta impact nyingine nzuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia haya ambayo yameweza kutokea, hope utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa na maoni yako, una comment yako, just drop hapo chini bila kwenye comment section, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. For now mimi sina la ziada, go by the name Stefano Tem. Till next time, shout out to my producer.
Pia mtumie sasa huu ujumbe wangu kuwaelimisha wazazi wanaotelekeza watoto kwamba hujui yule mtoto kesho atakuja kuwa nani. Na mimi nashukuru Mungu, maisha yangu yanaendelea alhamdulillah, na dini yangu yenyewe kwanza tayari imeshanionyesha kwamba mtoto wa nje ya ndoa sio mtoto. Kwa hiyo sio mtoto halali, wanasema ile mtoto wa haramu, japo kitanda hakizai haramu. Lakini mimi najua babangu hawezi kunirithi wala mimi siwezi kumrithi. Kwa hiyo hiyo akili nilikuwa nayo tangia mwanzo, na mamangu alifariki niko primary, nikasema nitapambana mwenyewe mpaka maisha yangu yaweze kusimama. Kwa hiyo kama mzee analalamika sasa hivi anaishi labda maisha magumu au vipi, hayo maisha magumu mimi nishayaishi sana. Nilikuwa nalala na mamangu chumba kimoja, kitanda kimoja, tumeishi maisha ya kimaskini.